Haya, Suhail Galti wa Eldoret, Fazul kutoka kule Garissa, pamoja na Babnun kutoka Mombasa, mashabiki hawa wa timu tofauti, mwingine Arsenal, mwingine wa Liverpool. Anauliza Babnun ya kwamba kama hatuli, kama hatuna hatuli, tutabakia kutazama na kumeza mate. Raundi hii Liverpool mutameza mate. Shabiki wangu, nimekuambia leo tunakujia mubashara ama live kipenda kutoka Boulevard Hotel hapa Nairobi, moja ya sehemu ambazo mashabiki huja kwa wingi wakati wa weekend wakajumuika hapa na kutazama mechi za EPL zinapendwa sana. Sasa nataka niwaulize baadhi yao, tunapiga banta kidogo kuchokozana hapa na pale. Tuwasikie, je, ni timu gani ambayo wanaipigia debe? Nani unaona yuko vizuri kushinda taji la EPL? Nitawahusisha mpaka wasichana hapa, sijui kama wanajua mpira ama wataboronga. Tuanze na mrembo huyu anaitwa Triza. How are you, Triza?
I'm good.
Ehe, hebu niambie hali yako vipi, ujambo?
Si jambo.
Kazi inaendelea poa?
Inaendelea poa kabisa.
Sasa hebu nataka uniambie hapa weekend wakati Arsenal inacheza ama Man United inacheza huwa kukoje? Tupatie taswira.
Kuna kuanga poa, kuna kwa na mashabiki wengi sana.
Ehe. Na we mwenyewe pia ni shabiki ama ulipo
Mi ni shabiki kabisa wa Arsenali.
Arsenali? Arsenali mtashinda ligi raundi hii?
No, tutashinda.
Na mkishinda wewe utafanya nini? Maanake kila mmoja ameshatoa ahadi zile atakazofanya.
Tutajua tu.
Ama utasema yes kwa mshefa? Haya, sawa, asante sana. Na naye bwana mkubwa hapa, mwili wako utasema ni boxer huyu. Niambie jina lako bro.
Naitwa Dominic Koya.
Ehe. Haya, wewe niambie ni shabiki wa timu gani?
Man U kabisa.
Manchester United. Mbona msimu huu mna kidomodomo kweli eh?
Unajua sisi tunatarajia mambo makubwa, ndio sababu sisi lazima tuongee because ile maneno tunaongea ndio tunaweza yafanya.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ni kusema na kutenda.
Kabisa. Yeah.
Sasa kulingana na jinsi ilivyo, mko namba 3 pale, munayo matumaini ya kushinda taji?
Wewe huoni namba 3 ni karibu na namba 1? Tunakaribia. Na tunaujua tutafaulu.
Kitu gani kinakufanya useme Man United yani muna uwezo wa kushinda ligi?
Kwa sababu si hata unaona mechi yetu vile tunaipeleka, hatuna wasiwasi, mambo itakuwa sawa.
Kati ya Marcus Rashford na yule Haaland, nani mkali? Haaland wa Man City na Rashford wa United, nani mnoma?
Haaland.
Haaland.
Yes.
Haya, huyu ashageuka timu huyu. Huyu msaliti jamaa, msaliti huyu. Ni msaliti huyu. Haya, jomba, na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Kenneth Mutai.
Ehe.
Yeah.
Kenneth, nasikia wewe timu yako ni Sofapaka, wala huyu na hujui United wala Arsenal, ni kweli?
Hapana, sio Sofapaka.
Ni gani?
Mi ni wa Chelsea, lakini nimesikitika this time round this season hatuko sawa, lakini tutajaribu tena.
Yaani mumepewa pesa, mumepewa nguvu, mumepewa uwezo wa kila aina, lakini matokeo hampati.
Yeah, lakini vile ambavyo timu yetu iliuzwa, hapo ndio shida ilianza, lakini we hope to recover kabisa. Yeah.
Okay. Unaweza sema katika kikosi cha Chelsea hivi sasa nani anakufurahisha sana?
Yule ambaye ananifurahisha ni forward wetu Kai Havertz.
Kai Havertz?
Yeah,
Anakosa mabao sana yule jamaa.
lakini ni hatari sana hata ukiona vile uchezea country yake Germany, nampenda.
Okay. Okay.
Yeah. Asante.
Haya, ni kweli jamaa wanasema eti Chelsea wanatwanga maji katika kinu. Yaani hakuna kitu, unatoa maji tu wewe. Haya, niko na bwana mmoja hataki masiara, amenipigia maski yake hapa, hataki nimsogelee huyu. Mambo vipi?
Poa poa sana.
Haya, niambie bro, Jumamosi unategemea mazuri gani?
Jumamosi sisi tunacheza on Sunday kama Manchester United. Hapo tunatarajia ushindi. Yeah.
Na kitu gani unaona kimefanya United ikawa ina uchachu sasa hivi, wako yani wana kwa moto?
Kitu tunaweza sema ni mkufunzi wetu Ten Hag ameleta mabadilisho makubwa sana kwa timu, na pia ukiangalia Marcus Rashford amethrive sana akiwa under Ten Hag.
Ndio.
Sasa tuna matumaini tutamaliza, tukianza ligi hatukutarajia tutakuwa pali tuko sahii, lakini tunaendelea vizuri.
Haya, na wale jamaa zenu wa Arsenal ambao huwa hamupendani, sijui mliibiana figo, watashinda ligi?
Arsenali ilikuwa moto ya mshumaa, moto ishazimika.
Ujumbe umepata kimanda. Usikia huyu anasema alikuwa ni moto wa mshumaa. Haya brother, habari yako na wewe?
Salama kabisa ndugu yangu.
Jina lako?
Sami.
Sami. Hapa Nairobi unaishi wapi na hapa unafanya kazi gani?
Hapa nafanya kazi ya maintenance, naishi Kawangware. Yeah.
Okay, Kawangware.
Yeah.
Timu yako na support ni gani?
Ni Arsenal.
Arsenal.
Yeah.
Na je, watashinda taji?
Tuna imani watashinda.
Haya. Sasa pia naye Bi Gladys yeye ndo ametukaribisha hapa kusema bwana Bahaji njoni muje mzungumze na mafans pia, msikae ndani ya studio peke yake. Hali yako vipi?
Niko salama, asante.
Hebu niambie hapa taswira watu wanavyopenda football weekend huwa inakuwaje?
Weekendi kuna kwanga kumejaa. Actually most tunachukuanga bookings ku reserve kwa sababu most of the times kuna kwanga kumejaa, ukiona vile tuko na screens kila mahali. So football, any other game, watu wanapenda kuja kuwatch sana.
Kati ya siasa na football, Wakenya wanapenda nini zaidi?
Ai, kuna section ya siasa na kuna section ya football.
Okay.
Eh.
Haya. Tuko Boulevard leo. Kitu gani kitamu kwa labda mtu anayetaka kuja hapa pia uji kidogo na
Boulevard tuko na lot of grounds, outside space wenye wanapenda kukaa outdoors, and the good thing tuko hapa tu town CBD where, but tuko in the middle of CBD and Westlands. So mwenye anataka hataki kukaa town, makelele ya town and all that, we have the good ambience. So place watu watakaa wachill, wa watch football, wenye wanapenda kuwatch football. We also have bands wenye wanataka kukaa chini wasikize band, all sort of entertainments.
Je, mnayo sehemu ya swimming pool?
Yeah, tuko na swimming pool pia.
Mna mpango tuandae mashindano baadaye ya kuogelea?
Ndio, kujeni, kujeni, kujeni tuogelea hapa. Tuko na very big outdoor pool. Yeah.
Jina linanitatiza Boulevard, hebu niambie kwa kamili.
Boulevard, Hotel Boulevard.
Hotel Boulevard.
Yes, in town CBD.
Sawa sawa. Mimi naitwa Ahmed Bahajj na kama tulivyoarifiwa na Gladys tuko Hotel Boulevard hapa katikati ya CBD, na leo tunachachawiza, tunatangamana na mashabiki wetu wazuri, tunazungumza ligi kuu ya soka nchini England. Nani unampigia debe kushinda taji? Shughuli ni watu na mtu ni wewe. Furaha yangu ni wewe kutazama Zilzala Viwanjani. Kwa hivyo endelea kutuma ujumbe wako mfupi 22155, alafu tutakaporejea katika awamu ya pili na kupatia matokeo ya dimba la Europa, kisha baadaye tutoe ratiba fixtures zote katika ngarambe za ligi kuu za soka barani Ulaya, ye EPL, Bundesliga, La Liga, ligi ya Ufaransa pamoja na Serie A. Kwa hivyo unga ni robo, usicheze mbali, utachekwa na watu. Naitwa Ahmed Bahajj, cheche tuna piga mstari chini yake.